Kama nitakuwa naongea uongo, Mwenyezi Mungu aniue hata sasa hivi hapa. Nikapigiwa simu ya show muda huo huo, yaani kama Mungu tu.
Mm. Mm. Mm.
Nikasema bwana itavyokuwa na hiyo na liwalo na liwe.
Liwalo na liwe. Mm.
Ndio chanzo cha mimi kuingia Chakatuchaka, kwanza kufanya show za Chakatuchaka.
Okay. Mm.
Sio hela vizuri.
Mm.
Ndio nikaenda kufanya show, nashukuru Mwenyezi Mungu kama nimepata riziki, kamsaidia mama akapona akawa sawa, lakini pia ikawa kesi.
Mm. Kesi na lebo sasa.
Kesi sasa na lebo.
Mm.
Naelewa?
Mm.
Wewe nafikiri leo alinitumia voice note.
Mm.
Akaniambia kwamba sitaki kuona tena hapa studio.
Mm.
Yani sitaki kuona yani kabisa. Akanitumia na message pia akaniambia kwamba wewe unaona kama mjanja na hii simu hii kuna siku utaipiga sana.
Mm. Mm.
Yani utapiga sana, yani mdogo wangu nitakuzingua, akaniambia hivyo. Kwa mimi kama binadamu nikaogopa, naelewa, nikasema da.
Mm. Anakupa vitisho. Mm.
Nikirudi kuna lebo sijui labda wamenipangia nini au wanafikiria nini, kwa sababu sisi binadamu unajua.
Mm. Mm.
Mtu anaweza kawa anafanya tu muziki lakini upande wake wa pili usimjue.
Mm.
Watu wanaishi na privacy zao nyingi sana.
Mm.
Kwa mimi ikaniogopesha kama msanii, nikasema da. Anyway, acha mimi niendelee kufanya hizi show inipatie riziki.
Mm.
Naelewa vizuri?
Mm. Mm.
Kwa sababu tayari sina njia nyingine tena kupata kipato.
Mm.
Ikabidi mimi niendelee kufanya. Ndio maana nikaa muda mrefu sana nikafanya shows nini na nini. Nikakaa nikafikiria nikasema da. Nitafanya show mpaka lini? Nahitajika nitoe kazi, nitoe nini, nitoe nini. Ngoma ziende, watu waendelee kunisikia kama mara kwanza walivyokuwa wanaendelea kunisikia.
Mm.
Ikabidi tena mimi niseme acha nimtafute bro.
Mm. Bado una imani naye?
Nikasema acha nimtafute bro. Labda kama nilimkwaza sana, nimuombe pia radhi. Unaelewa vizuri?
Mm.
Nimuombe radhi, lakini mimi nataka nifanye maisha yangu kiamani tu, vitu vingine nifanyeje?
Mm. Viendelee.
Viendelee. Kwa hiyo nikampigia simu.
Mm.
Hello, wewe nani? Nikamwambia bwana Mac Voice. Nikamwambia bwana bro, naomba tuonane, tuongee. Niko kwenye kampeni CCM, niko Mbeya, kwa nafikiri nikirudi tutaongea, haina no. Nikamwambia poa. Tarehe ngapi unarudi? Akaniambia tarehe 20. Nikamwambia poa, haina shida kaka.
Mm.
Tarehe 20 kampeni.
Hiyo nani alikuwa namba yako alikuwa ana?
Hiyo ilikuwa namba yangu nyingine.
Okay. Mm.
Kwa hiyo alivyorudi tarehe 20 akunipokelea simu, nikampigia sana kama wiki hivi, sumbua sumbua. Tuonane. Ikabidi mimi niandike barua, nikasema kwani tu nimwambie tu bro kwamba namtafuta kwa nia gani ili ajue, unaelewa?
Mm. Mm. Mm.
Nikamwandikia tu barua nikamtumia. Akaisoma, sijui alisoma, lakini nitumia tu message kwamba napitia.
Mm.
Basi nikamwona msumbua tena kwa message, bro naomba tuonane tuongee zaidi, barua itoshe, naomba tuonane tuongee zaidi. Akaniambia kuna muda nijibu, unaelewa?
Mm.
Simu zangu hapokei.
Mm.
Akaenda tena kama wiki tena, akaniambia, akanijibu message moja akaniambia niko Dubai.
Mm.
Kirudi tutaongea. Sawa.